Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. MWIJAKU amtuhumu OMMY DIMPOZ kuwa ni FREEMASON. Ni baada tu ya page ya Manchester United kuposti picha ya OMMY DIMPOZ kwenye Insta story yao. Chawa wa taifa MWIJAKU aibuka na jambo la ufilimasoni. Kuna siri gani kati ya Man U na OMMY DIMPOZ mpaka kwenye ukurasa wao jamani? Au FREEMASON? Haiwezekani, ameandika MWIJAKU kupitia ukurasa wake wa Twitter. Ameona haitoshi akaja kuandika pia Instagram. Haiwezekani jamani, kuna siri gani hapa? OMMY DIMPOZ huyu huyu au kuna tajiri nyuma yake? Natamani nijue, akaweka alama ya kushangaa. Imekuwa ni kawaida sana kwa wabongo kutuhumu wenzao wamejiunga kwenye ufilimasoni mara baada tu ya mafanikio ya ghafla. Hivyo sio ajabu kabisa MWIJAKU kumtuhumu OMMY DIMPOZ. Lakini hii ni dalili tosha kuwa MWIJAKU anaandaa chimbo jipya la uchawa. Huyu ni mtu wa fursa, hivyo ameona fursa kwa OMMY DIMPOZ na sasa anaandaa mazingira. Tuachane na hayo. Mpaka sasa inadaiwa kuwa OMMY DIMPOZ ndio Mtanzania wa kwanza kupiga picha na Cristiano Ronaldo, pia ndio Mtanzania wa kwanza kupostiwa kwenye peji ya Manchester United bana. MWIJAKU bana amesanuka na kusema kwamba huyu bwana sio kawaida, hii itakuwa ni FREEMASON bana. MWIJAKU amtuhumu bwana mkubwa OMMY DIMPOZ bana kuwa ni FREEMASON bana. Moja ya posti ambazo ameziposti kupitia Twitter yake kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti tena, unaona bana. Lakini wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuweka komenti kwenye ukurasa huu wa MWIJAKU, na sisi tukasema isiwe kesi, hebu acha tupitie baadhi ya komenti, wamesema nini, wamezungumza nini. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kuanza kusema ya kwamba hapa alikuja akaanza kuweka komenti yake kwa kusema ya kwamba hakuna uchawi wala FREEMASON, ni pesa tu. Hakuna uchawi wala FREEMASON, ni pesa tu. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake Nay Cute alikuja akasema ya kwamba mmeanza kuleta wivu sasa, ila hii nchi ni changamoto. Mmeanza kuleta wivu sasa, hii nchi ni changamoto. Lakini huyu hapa alikuja Toma Chua, lakini alikuja akasema kwamba tafuta hela, acha maneno. Lakini huyu hapa alikuja akasema, Rihanna alikuja akasema kwamba umjue ili uwe chawa wake. Lakini huyu hapa Samson Enoch alikuja akasema kwamba ujue tajiri ili ukaharibu, umjue tajiri ili ukaharibu. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema kwamba Cute alikuja akasema kwamba tafuta hela, acha uchawa, vitu kama hivi vipo tu. Tafuta pesa, acha uchawa, vitu kama hivi vipo tu. Lakini huyu hapa Latifa alikuja, yote hayo sababu ni ya Eric Bailly. Lakini huyu hapa alikuja Edita huyu Brown, Edita Brown alikuja akasema kwamba maisha ni kuchagua, mwenzetu kachagua. Maisha ni kuchagua, mwenzetu kachagua. Judes alikuja akasema kwamba kwa hapa sasa ndio amesema aitwe mbwa na akae pale aliposema, maana yeye ndio wa kwanza kupostiwa na official ya Insta story yao, akaweka emoji za kumpigia makofi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Tabibu alikuja akasema kwamba aliweka emoji za kucheka na akasema kwamba acha ni inyeshe tuone panapovuja. Acha inyeshe tuone panapovuja. Lakini huyu hapa alikuja Tim Modeuji alikuja akasema kwamba ndo aliwapa dawa ya kuwafunga Liverpool bana. Ndo aliwapa dawa ya kuwafunga Liverpool. Lakini komenti ni nyingi, lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti zake na kusema ya kwamba huyu alikuja akaweka komenti yake kwa kusema kwamba huyu anaitwa Nelly alikuja akasema kwamba wacha mwenzio aenjoy. Da eti FREEMASON. Da eti FREEMASON, eti FREEMASON. Lakini MWIJAKU alikuja na kumjibu Nelly na kumwambia ya kwamba akacheka hahaha, haiwezekani, haiwezekani bana, ni FREEMASON huyo. Lakini huyu hapa, kwani wewe Sadala hajakuposti? Kwani wewe Sadala hajakuposti? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba maisha ni kuchagua jamani. Lakini huyu hapa shoga huyo mchezaji wa Man U wanamuita nani? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Watanzania twende tukaweke bendera yetu pale. Watanzania twende tukaweke bendera yetu pale. Lakini FREEMASON bwana Omari, Freemason bwana Omari. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba penda maendeleo ya mwenzako, tuyapende tu maendeleo ya mwenzako. Lakini huyu hapa alikuja akasema no is not Freemason but jamani, no is not Freemason mzee baba, lakini hilo shoga hilo nalo. Lakini huyu hapa upendi kuona mwenzako akiwa pazuri, hupendi kuona mwenzako akiwa pazuri kwa kweli yani. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba angekuwa Mwambino mji ungechafukwa jamani, angekuwa ni Mwambino mji ungechafukwa bana. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema ya kwamba jamani, Watanzania tupendane tu, mtu akifanikiwa mnaanza kumuita Freemason, ndio maana machawa wanakuwa wengi mjini. Watanzania tupendane tu, mtu akifanikiwa mnaanza kumuita Freemason hapa mjini. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe, na sisi tutazipitia kwenye content nyingine kama itakuwa ni mwendelezo wa content kama hizi MWIJAKU aliyoizungumza kupitia Twitter yake na Instagram yake. Lakini weka komenti yako hapo chini na sisi tutakuja tuzisome hapo baadaye. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari yangu.